Kwanza nimewaleta. Kuna kijana anaitwa Paul. Yaani anasumbua sana kwenye mtaa. Nilikuwa nahitaji akamatwe mara moja iwezekanavyo. Tena msiende. Sawa?
Mkuu, hilo swala dogo sana kwetu. Tutalifanyia kwa haraka sana. Tutamleta huyo mtu.
Ondoa shaka mkuu, hiyo ni kazi ndogo sana. Huyo mtu tutakuletea hivi, yaani hatutachelewesha kazi. Lazima tuamini vijana wako.
Sawa. Nahitaji mwingie kazini. Hakikisheni mnafanya kazi ilivyotakiwa. Sitaki kuona mniangushe. Sawa? Sitaki mniangushe.
Sina tabia za kinyonga, nikipenda mi upenda kweli, nikikwambia nakupenda basi jue napenda kweli. Mtima wanje Maria nakugea, ah, ah.
Baby. Wow, umeamka mapema. Njoo kwanza nishike. Nei. Ah. Vipi, uko poa?
Uko poa sijui.
Ah, sijambo.
Hata mwisho wa dunia nitakupenda, oh yeah, hata iwe ni wakijua
Baby. Unajua nilikuwa nimewamisi sana.
Tulikumisi pia.
Vipi kuhusu yule mfanyakazi?
Yule mfanyakazi unasumbua sana.
Baby, vipi kuhusu usalama hapa nyumbani?
Usalama hapa nyumbani uko vizuri.
Okay. Sawa. Lakini mimi sio mkaaji sana na kama unavyojua mimi nimeripoti jana, kwa hiyo inatakiwa tena nirudi kazini.
Sawa baby, ngoja nikamalize kazi nifike chumbani kwako. Lakini tutazungumza.
Sawa.
kanieshe, sitokuacha mpweke, ya dunia mengi baby uteseke, sijiwezi kwako tabani, wengine kama wewe hata sina, nikaja tapata giza, ukiniacha wewe
Lakini mume wangu, ulikuwa hujatumisi familia yako. Maana na siku nyingi umeondoka, umefika jana usiku tu. Alafu saa hizi unataka kuondoka tena uende kazini. Siku zote kwenda kazini, lakini kazi na muhimu wake na familia ina umuhimu wake. Nilimisi kucheza na wewe, kucheka na wewe wakati wote. Sawa, kuondoka siku nzuri, lakini toka umeondoka uliniacha nikiwa mjamzito, mpaka sasa umerudi nimejifungua mtoto. Hujamisi hata kucheza na kitoto chako jamani.
Ni sawa, lakini nitacheza na mtoto. Nimepigiwa simu na serikali. Serikali inavyokuhitaji kwenda sehemu lazima uende. Kwa hiyo nitakuja kucheza na mtoto. Sawa mke wangu? Sawa baby? Nakupenda sana.
Mindo samaki wendo bari, acha tunipige minogelee, mi niko radhi niko tayari, nisurubiwe kama Yesu kwako wewe. Kwa mfano baby mie nitalalaje kabla sijakuita uje, una baridi baby vikutakuchaje.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Mama, mimi naitwa Ankiti.
Mama, mimi naitwa Zabibu. Mama, sisi ni maafisa wa jeshi la polisi. Kijana wako tumemkuta.
Kijana wangu yupi?
Mama, kijana wako ni mhalifu. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano wako.
Huyo kijana siku hizi haishi hapa nyumbani kwangu.
Mama, tupo hapa tunahitaji kujua historia fupi ya Paul.
Mama, kwa nini kijana wako anakuwa anafanya mauaji?
Hilo swali mnatakiwa mlijue nyinyi askari polisi. Hata mimi sijui kwa nini anafanya mauaji. Huyo mtoto wangu nimemzaa mimi, nimemlea mimi, maadili mazuri. Imekuwaje tena mtoto wangu alikuwa muoga hata kuua mende?
Leo hii naambiwa anaua watu.
Mama, acha kuleta utani na jeshi la polisi. Tunataka kujua mtoto wako yuko wapi. Hatuna masiara kabisa. Sijui unaelewa mama?
Nyie ni askari polisi, mnatakiwa mjue nyie. Mimi hapa kwangu hayupo mwanangu Po.
Sawa mama, si tunaondoka, lakini tutakuhitaji kwa upelelezi zaidi.
Mindo samaki wendo bari, acha tunipige mbizi niogelee. Mi niko radhi, niko tayari, nisurubiwe kama Yesu kwako wewe. Kwa mfano baby, mie nitalalaje kabla.
Simama! Unadhani unaweza kutukimbia sisi? Wewe yuko wapi?
Sijui.
Binti, sicheki na wewe. Nakuuliza, Paulo yuko wapi?
Nimewambia sijui Paul yuko wapi. Kwa hiyo nafikiri mimi ukinitisha basi yako na kwamba nakuogopa. Siwezi kuogopa. Sikiliza nikwambie binti. Usizani kwamba tuko kwenye masiala. Naomba utuambie. Wapi? Nimeshawaambia sijui Paul yuko wapi. Na siwezi kuambia Paul alipo.
Unaleta masiara, nitakupasua sasa hivi.
Nipo lazima nifanye chochote. Ila siwezi kuambia Paul alipo.
Afande, kwani Kashuti.
Hivi ni kweli au niko ndotoni? Unajua kama siamini hivi. Au ndio naamka kitandani? Hiyo jamaa alikuwa na issue gani na pisi yangu mwanangu? Yaani damu yangu yani kwa usafi safi na salama na ishina afu kibalia yani anamshuti kabisa yani. Ha? Hivi alikuwa amemkosea nini kwanza? Amemkosea nini? Kwa nini amemshuti? Kwa nini asingefanya hivyo kwangu? Pia ningemuoa mimi kuliko waifu, mke wangu kipenzi. Ah, inauma. Inauma.
Kaza mwanangu, kaza mtu wa kiume sawa, kaza babu. Kaza mzee.
Alafu nahisi sio sehemu salama. Ndio hapo hapo nyuma anatufuatilia. Kama vipi? Tumove. Tukasoma upepo mwanangu. Lakini ni kweli yani. Yaani unajua hiyo picha kama sielewi hivi yani, sielewi unajua.
Oh mwanangu. Kaza babu, mtoto wa kiume kaza mwanangu. Unajua unaweza ukatufuatilia kwa nyuma. Ila mwanangu sio issue sana kwa sababu ishatokea mwanangu. Ndio Mungu kapanga hivyo, Mungu akatusababishia. Sio fanyeje. Sikia nikupe mwanangu mchongo, sawa? Kuna fulani hivi anaitwa Chongo babu. Anakaa mwanangu mambele hapo. Unaona? Inabidi tu tukamsake mwanangu, atugee silaha mwanangu, ili tuhakikishe jambo linakaa unyade. Au unaonaje babu? Hata kufanya mambo chao kufanya mwanangu, miska.
Mseti. Unaongelea bunduki wewe? Sasa sikia. Nakukimbilisha hapa. Sikimbii tena. Sasa sikia. Nakufuata huko huko. Haijalishi wana nini, wala nini.
Oa. Kichangu vipi mwanangu?
Sikia bwana, acha basi mwanangu.
Sio siende mwanangu, sikia babu nikupange sawa. Usete mimi sasa nikupoteze mwanangu. Tumpeleshe meji huko afu mwanangu ndio mimi siendaje babu unajua. Oa sikia mseti nikupange mwanangu. Twende kwanza kwa mamba Chongo mwanangu akatupe mazaga. Vipi babu? Kule mwanangu hasira za moto babu, funa kichwa kichwa mwanangu hivyo. Ukipigwa mwanangu shapo kaenda oa mwanangu bibi anakuelewa mzee.
Fresh.
Wewe tuondoke babu.
Fresh. Fresh. Kufa ni kulala.
Ah, mwanangu hizo punguza jaziba babu. Mtu wa kiume babu, hii jambo dogo babu, ile pesa sana kwa huni kama sisi mwanangu. Mwenye unajua kodi mwanangu moja moja 12 kitenge kwa mwanangu.
Tuliza mbwata mbwata. Nikibesha kubaki kila kitu.
Ah, mimi sikubali.
Nishakubali kila kitu mwanangu. Kama wife nishampoteza hata hiyo.
Mwanangu jaziba mwanangu, watu wanataka mwanangu hapa katuna wakakaa sisi kama machizi babu. Wewe twende kwa mseti mwanangu, mimi nakupangilia misondo mwanangu. Mbona ipo kicha wangu? Unajua tumaliza naye kivipi mwanangu? Twende kwa familia kwanza kama hizi mwanangu. Twende kwa Chongo tukachukue silaha babu. Mwanangu sinde kichwa kichwa kule mwanangu, utakufa babu, utakufa kule mwanangu. Hii jamaa na chombo cha moto babu. Vipi babu? Punguza jaziba mwanangu, mtu wa kiume. Jikubali babu kama mtu wa kiume. Mbona hivyo? Shusha mwanangu, shusha mwanangu, shusha mwanangu, shusha mwanangu, shusha. Hapo hapo shusha. Oh mwanangu, ni hapa 1 2 3 kwa mshikaji mwanangu.
Kwa Chongo pale tukaongee naye mazaga au vipi? Twende babu, twende mwanangu. Najua unaumia babu, najua ni mke wako, wife mwanangu. Ila jikubali mtu wa kiume. Afu si kama hujui babu. Mbona hivyo cha wangu? Unataka kunifirisha mwanangu na wewe.
Okay. Fresh.
Nisigo.
Kama nakupata hivi.
Tung'oe mwanangu.
Lakini
Wazo akaja babu, tung'oe, tung'oe.
tarudia.
Tung'oe sawa, tung'oe. Tung'oe babu. Twende. Babu, twende babu mwanangu.
Kwa familia. Unajua nini watu wangu? Yaani kuna kitu yani kinakaa kichwani, yani sielewi inakakaaje yani kuhusu manzi wangu unajua. Yaani kila nikitulia picha yake, afu kila nikitulia picha ya muuni, unajua sielewi ujue. Yaani hapa nilipotulia mwanangu, hapa mwanangu uko mbali mnajua yani kinyama, yani sio sali hii. Yaani kama sio sali ya 500 labda buku uko mbele. Hivyo unajua namfikiria sana huyu mchizi wangu. Yaani mchizi from nowhere tu. Wala watu wameweka ndani wamepamba, afu anakuja kuliangusha yaani kiboya tu. Poa, inauma unajua. Inauma unajua. Yaani inauma kinoma ujue. Yaani nashindwa hata nielewe kwamba huyu nimweke kwenye kundi gani. Nimweke kwenye paka au mbwa. Yaani mseti bila huruma, afu mbele yangu anapiga shabaha kwa demu wangu mimi. Sio demu tu, mchumba, mke. Eh? Mbele yangu ninaona yani kilo safi tu afu nimalize kibalia. Ha, hapa sikubali wanangu. Yaani anakufa beki, goalkeeper hadi refa. Yaani hapa si andafi chochote yani. Kama nyinyi mna cha kunishauri ndio nitaamua, lakini sasa kwa vile ndio familia inabidi niwashirikishe nyinyi wanangu. Sasa wauni wangu nataka mnielekeze sasa inakaa kaeje, tunaanza na jamaa au demu mwanangu?
Wasikia nikwambie. Maumivu unayosikia wewe ndio anatakiwa ayasikie yule jamaa. Hapo unaanza na familia yake. Kwa familia najua unaumia sana. Yaani kwamba yaani haumii wewe na sisi tunaumia. Sababu ilikuwa shemeji yetu. Tulikuwa tunafika pale maskani tunapiga zetu ugali chai kama kawaida. Sasa kwa sababu amelianzisha, sisi tunamaliza. Hauwezi kufanya upumbavu kama huo. Sawa, yeye ni serikali. Ila kaua mtu mbana hatia. Tutamaliza naye kimya kimya hivyo hivyo. Yes, serikali si ni mwamba. Serikali kitu gani? Si wenyewe ni chuma, chuma juu ya chuma. Bro, sio na shaka. Hilo jambo kisema mfisha kwa wanawako, familia. Basi dua ni humu tu. Yencha yencha shega. Tunamaliza.
Kila tu doa. Kama vipi mimi nitaseti. Yaani tena nimalizane naye kimya kimya, lakini cha msingi support yenu mwanangu, msinitupe mbali mjue. Yaani pale nilipo mpo, hata kama nazama ndani mpo. Yaani hatucheki na kima, tunaogopa kuambulia mabua au unasemaje?
Umo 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 umo.
Sasa haikatai kwa vile hakuna nani mitikasi zozote zile, silaha nini, beto nitapitia hata huko sokoni nini, nitaenda kuishi naye.
Hivi mnajua mnachokifanya? Nyie ni maaskari kweli? Unakwenda kupiga risasi raia ambaye hana hatia.
Lakini mkuu,
Kelele! Nawatuma mnifuatie mtu mhalifu, mnaenda kupiga risasi mtu mwingine. Nani kawatuma mpige risasi? Unaweza kuniambia nani aliyewatuma mpige risasi?
sisi hatujapiga risasi na sisi tunajiuliza ni nani ambaye ameshuti pale.
Naona kazi imewashinda.
Lakini mkuu, ile risasi hatukufyatua sisi.
Nitakiwa niongezee undercover kutoka makao makuu. Siku nyingine msirudie.